Serikali imehalalisha kilimo cha tumbaku nchini na viwanda vya tumbaku vipo na vinazalisha, na kuna ile pakti unakuta ameandika kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa kama serikali inajua uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, kwa nini inahalalisha, inakataza bangi lakini inaruhusu kilimo cha tumbaku? Kama tumbaku haina madhara, kwa nini wameandika pale kwamba uvutaji wa sigara ni hatari? Alafu na ipo ni nchi nzima inafahamika uvutaji wa sigara mliozungumzia. Lakini pia swala la pili, wapo ambao wanatunga nyimbo zinahusiana na masuala kama zina motivate. Sitaki kuwataja hao wasanii. Unakuta tu mwimbo umeanza staili tu zile, unaona kwamba there is something there, anakohoa moshi. Sasa vipi kuhusiana na hawa motivated ambao wanafanya uchochezi? Kama tutazuia kote, lakini tusipodili na hao wengine ambao ni kazi zao za sanaa, wanatumia kama sanaa kama chanzo cha kumotivate hiyo situation. Hawa vipi, wanachukuliwa sheria au inakuwaje? Asanteni sana.
Components za bangi, bangi ni dawa ya kulevya, sawa? Yaani vitu vilivyomo kwenye bangi ni sawa sawa na cocaine na heroin na hivyo. Kwa hiyo bangi iko kwenye orodha ya dawa za, kwa hiyo moja kwa moja inaenda kwenye ile sheria ambayo Jackie ameisema, sheria ya kuzuia na kudhibiti dawa za kulevya sura ya 95. Kwa hiyo ukishakutwa na bangi ni bangi tu. Yaani huwezi ukaanza kama bangi na sigara, lakini sigara kama aina ya tumbaku inalimwa na inauzwa na inaleta kodi, haijazuiwa kwa sababu haina components kama zilizopo kwenye bangi. Lakini na uvutaji sigara ukiishika, mimi sijawahi kuvuta lakini nimewahi kushika. Ukishika pale wameandika yani ni miaka 10 na ni uvutaji sigara nini kwa afya yako? Yani ni hatari. Unaelewa, ni kitu ambacho kama unatumia utumie kwa, sio kosa la jinai, lakini kama unatumia unatumia kwa afya yako. Lakini pia hatutarajii nyie mvute sigara. Sawa? Hatutarajii nyie mvute. Yaani nyie bado sisi yani tuna future na nyie. Yani si kuna vitu tunavitarajia kutoka kwenu, lakini sio kuvuta. Kwa hata mtu akikutuma kununua sigara mwambie, kwa sababu ukinunua si utamwashia, ukimwashia ili wake vizuri si unaivuta kidogo. Kwa hiyo nyie, yani nyie hata nyumbani wakiwatuma sigara kisera sio vitu ambavyo nyie mnatarajiwa mjihusishe navyo. Sawa, kwa hiyo as much as sigara tumbaku ni zao tunauza kama Tanzania, lakini matumizi yake tunaya discourage. Lakini pia kwenye utafiti tuliofanya mikoa 18 ile tuliowaambia makosa haya ya maadili haya, kubaka, kulawiti, kulawitiwa pia inachangiwa na dawa za kulevya. Unatumia dawa za kulevya si zinaleta nini Jackie? Uraibu. Ehe, ukishapata uraibu, yani wewe huwezi kukaa siku yako ikaenda sawa mpaka utumie. Huna hela, utafanya nini? Utaiba. Ukishaiba masufuria yote kwa mamako ukauza na babako, watu watakwambia tukufanyie hivi, tukupe dawa za kulevya. Kwa hiyo vijana pia wanaingia kwenye kudhalilishwa kwa ajili ya nini? Kwa hiyo tunawaomba sana hii elimu muifanyie kazi, msijiingize kwenye hivi vitu, vina madhara makubwa sana. Tukija upande wa pili wa swali, wanasema kama kuna nyimbo kama zinachochea matumizi ya dawa za kulevya, si ndio? Sasa hao wasanii hawa kuna sheria yao ipo na wana kanuni zao za sanaa, nimesahau jina lake proper, lakini kwenye hizo kanuni wanatakiwa kuzingatia maadili, mavazi, wasiimbe nyimbo za kuchochea ngono, wasiimbe nyimbo za kuchochea mahusiano ya jinsia moja, wasiimbe nyimbo za kuchochea matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kama kuna msanii ameshatoa huo wimbo, mimi nakiri sizijui hizi nyimbo za sasa, kwa sababu nyingi kama mlivyosema zinachochea vitu ambavyo mimi binafsi sivipendi, na mimi pia na watoto nyumbani sitaki watoto wangu wavijue hivyo vitu, kwa sizisikilizi. Lakini kwa ulichoniambia, kama anaanza na hiyo ni kama ana encourage. Kwa kama Baraza la Sanaa Tanzania litaona huyo mtu hii nyimbo na video labda ni hypersexual au labda ina encourage hayo mambo ya matumizi ya dawa, anatakiwa achukuliwe hatua. Na kama kuna huo wimbo specific upo, basi mkitutajia na sisi tutaambia baraza, yani kuna huu wimbo wanafunzi huko Sumbawanga wanaulalamikia.
Kuna mamlaka ya kudhibiti nini madawa ya kulevya. Hii mamlaka inaongozwa na kamishna. Wiki iliyopita kamishna wa hii mamlaka ametoa Tangazo kwa wasanii wote wanaotumia madawa ya kulevya, wanaovaa mavazi ya kuchochea matumizi ya madawa ya kulevya. Amewapa muda na amesema baada ya huo muda ukiisha, mamlaka itachukua hatua. Kwa hiyo hili tume naona inatekeleza. Kwa hiyo tuone huo muda jinsi ambavyo itachukuliwa. Yote hiyo ni kuona wasanii miziki nini ni ajira yao, lakini ajira yao isiwe sababu ya kuchochea kwa kizazi hiki kuharibika. Umeona eh? Sasa mimi nilikuwa naomba muishike hii slogan. Haki na wajibu. Haki na nini? Una haki ya kusoma. Una haki ya nini? Ila una wajibu wa kujiepusha na vitu vyote ambavyo vitafanya usipate hiyo haki.